Yangu iko wapi?
Si nilikwambia nitakulipa, nini unaniharakisha?
Aya, vini siku ngapi bado hujaniregesha pesa yangu?
Si nilikwambia nitakulipa.
Ah ah, hii siku ngapi bado hujaniregeshea pesa yangu?
Nitakulipa.
Kama hutaki ugomvi, nipe hiyo saa tumalizane.
Eh, Isa ni ya kakangu, sikupi.
Ivy, nipe hiyo saa tumalizane.
Sikupi, ni ya kakangu.
Kama hutaki ugomvi, nipe hiyo saa tumalizane.
Eh, nikupe alafu kakangu nitamwambiaje?
Ivy, leta hii saa.
Nitakupa pesa yako.
Leta hii saa.
Vipi utaikata?
Kwani wewe acha nini?
Leta.
Ivy, kwani kuna nini?
Huyu hapa ananidai, namwambia nitamlipa hataki.
Chantel Simon.
We, haiwahusu.
Wewe nawe usipoint mwenzangu.
We, pia we sijakuongelesha, namuongelesha mwenzako. Mwanzo nyote hii kesi haiwahusu.
Sasa
Kwani hapa niko na nani?
uko na sisi
Ha, sasa si nimewaambia haiwahusu. Mbona mnafuatilia kitu yenye haiwahusu?
kwa sababu ni rafiki yetu.
Eh, ukweli ni rafiki yako, lakini muulize mbona mimi ninamwambia anipe hisa. Muulize.
Wewe hiyo kudai kitu ya 10 10, mbona sasa unataka kuchukua kitu expensive?
10 10 10 10. Na nikikwambia kuwa na mdai 200 utaniambia kuwa ni 10 10.
Pesa kidogo.
Ni pesa kidogo unaweza afford. Mwanzo mwache kuingilia. Na wewe nipe hisa.
Hey,
We achana kupigana. We achana kupigana, mnajua hapa ni kwetu na kuna watu wenye wamefunga.
Sasa unataka nifanye nini? Unataka nidu? We, tusianzane. Tusianzane. Hisa nakwambia mpaka niipate. Sitaki kujua ni ya nani wala ni yake nani. Mpaka niipate. Hela yangu lazima ailipe.
Sasa 200 tu ndo ataka kuchukua saa mwenzako.
Si ndio? Hata ikizidi ingekuwa elfu ingechukua mpaka gari yao. Sijali. We, tusianzane. Nakwambia hisa lazima niipate.
No, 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 no.
Unapiga ndoo yangu ya nini? Nani amekwambia upige ile ndoo?
We tusianzane.
Kwani ndoo imekukosea nini uipige? Ndoo imekukosea nini uipige? Nakuuliza, ndoo imekukosea nini uipige?
Sasa shauti ya nani?
Tena tusianzane.
We tena usimpige rafiki yangu. Kwani amekukosea nini?
Unanishika kama nani? Nakuuliza, unanishika kama nani?
Utakuja na kushika kama binadamu.
Hivyo Salma, mwacheni. Mwacheni. Unajua tena kunisema kwa mwalimu nichapwe mimi.
Sasa bakini hapa hapa. Naenda kumwita kaka yangu nione kama nitawezana naye.
Kwani ana kaka?
Kwani nani ana kaka?
Kwani nani ana kaka? Sisi hapa duniani tuko na kaka.
Bakini hapa, naja saa hii, hata sikai sana.
Pia sisi tutamleta kaka yetu.
Kwani nani anastahili kunyanyua hiyo moja?
Na hivi ilikuwa magombano ya nini? Kwani anakudai?
Ni kweli ananidai, lakini sasa yeye anataka kuchukua saa yenye brother yangu alimlia na akiniulizia.
Kwani alikuwa anakudai pesa ngapi?
Alikuwa yanidai tu 200 na anataka kuchukua saa yangu. Sasa hii saa inatoshana na hiyo 200.
Si mngeketi chini mkaelewana.
Yeye mwenyewe hataki, namwambia nitamlipa hataki.
Ivy, achana na yeye. Kwani uko unaenda wapi?
Mungu anaenda zangu hivi.
Twende utakutana na huko uko na yeye, twende tumuonyeshe.
Twende.
Shida yako nini? Waja watupa ndoo? Nikutuma maji ama huyo uje utupe ndoo? Sinakuuliza wewe Shanteli, ina maana unisikia ama?
Kaka, kwani mimi ni nani? Mbona watu wananidharau kama mimi sina kaka?
Mbona wewe nimekuagiza maji, unakuja unasema sijui watu wanakudharau kwa sababu gani? Sababu gani hadi wanakudharau? Nimekuagiza maji, oh, wanakudharau kwa sababu gani? Kwani umefanyaje wewe kwanza hadi wakudharau? Eti.
Kaka, umeniagiza maji, nimekuja na rafiki yangu mwenye namdai pesa yangu, namwambia niregeshe pesa yangu. Amekata na pesa yangu, kamwambia basi anipe hiyo saa, tukawa tushalipana kama hataki ugomvi. Akaniambia hanipei kwa hiyo saa amenunuliwa na kakake. Nikamwambia kuwa nakuja kumwita kakangu pia aje kakangu ni nani? Amesema kuwa nije nikuite. Hata kaka yao ndo wako na nguvu hata kukuliko.
Ati Ana nguvu kuliko mimi. Ndio alivyosema hivyo au vipi? Anasema ni unipeleke. Eh? Anasema sina nguvu ndio. Ngoja hapa.
Haya Shiro, umefuata nini hapa? Ulizo, umefuata nini hapa wewe Shiro na wenzako? Si nimekuacha nyumbani sasa hivi. Kuna nini?
Kaka, ona kuna msichana mwingine aitwa Chantel. Hawa wawili ni marafiki zangu. Sasa unaona Chantel ni msichana mwingine huko shuleni kwetu. Nikawauliza mko na nini, kunafanyika nini hapa? Wakaanza kuniambia sijui ati haituhusu. Nikamwambia yanatuhusu kwa sababu Ivy ni rafiki yangu. Haya, akaanza kutuambia sijui ati ataenda kuita kakake akuje apigane na wewe.
Huyu hao ndo rafiki zako hao. Huyo hivi kwa.
Huyo ndo ni Ivy, sasa ni Chantel.
Kwa hiyo mko piga na Chantel. Chantel mwenyewe kwa
Yuko huko kwa amesema ameenda kuita kakake.
kakake? Ameenda kuleta kakake. Kwa hiyo ameenda kuleta kakake akawapige nyinyi. Au yule tazama na mimi kweli lakini.
Hapana.
Basi yule anijui. Huyu mtaala anijua kweli mimi.
Tena alafu kisha amesema hakuna mtu yoyote mwenye tunaweza muita, manake hakuna mtu mwenye anamuweza, atampiga mpaka mvunje mguu.
Mimi. Ah, yule basi yule anijui. Basi nataka twende mkanionyeshe penye huko. Nasikia?
Sawa.
Amesema atawapiga.
Ndio.
Kaka akasema wewe mwenyewe umfuate ama hao wakufuate ama mtapatana pamoja.
Yule basi anijui.
Atakuvunja vunja vibaya.
Anijui yule kabisa mimi. Mimi kuna mtu mimi anaweza nipiga mimi.
Tena akasema akikushika atakuvunja vunja hizo miguu zenye unatembea nazo.
Nivunja vunja miguu mimi. Ah, yule basi yule anijui. Mimi kakako mimi anivunje miguu. Ah, basi nataka tu. Wewe si unanijua mimi? Kuna yote ananiweza hapa kweli mimi? Huu mtaa wote wananijua mimi. Hem, kwanza weka mawe hapa mwana. Weka mawe. Ah, yule anijui. Weka mawe. Weka mawe. Weka mawe. Yule naenda kumvunja mimi. Hem, mwanzo twende. Twende mwanzo mnionyeshe penye huyo mshenzi yupo. Yule anijui kabisa mimi.
Umewacha wapi? Tumetafuta huko kote hatuwaoni huko, umewacha wapi wewe?
Nimewaacha hapa.
Sasa umewacha hapa kwa.
Sasa mimi sijui kama nimeondoka, lakini niliwaacha hapa, niko na uhakika.
Sasa ulidhani kwa ukiwacha hapa watakusubiri hapa hapa. Eh? Udhani ukiwacha kwao hupajui.
Mimi sipajui.
Una sasa uleta mambo ya miayusho sasa. Tafuta huko kote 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 hatujawapata. Sasa nimechoka, nataka niende zangu nyumbani mimi. Oh, wewe ninafanya kazi zangu huko mbio mbio hakuna watu. Oh, uko serious wewe.
Kaka, ndo wale
Wapi?
wale kule nakuja.
Oh. Sasa ngoja waje. Kama ndo wale.
Ni wale.
Kaka ndo hao.
Ndio. Huyu ndio ule wa msichana ambaye mmesema huyo. Kwa hiyo huyu ndio Chantel.
Kaka ndio hawa.
Kaka ndo huyu.
Oh, ndo hawa.
Hao ndo alinichokoza.
Kwa hiyo ni huyu. Huyu au huyu?
Tulia.
Nitulie vipi tena wewe nawe?
Tulia. Kwa sababu wewe kuja tu unaonyesha vidole, ndo hawa, ndo hawa, ndo hawa. Ndo huyu.
Kwa hiyo huyu ndio ule unasema atanivunja mguu. Ni huyu.
Hey.
Ah, wewe jicho jicho.
Ah.
Wewe
Ah, wewe.
Hapa kuna nini hapa?
funga mdomo.
Ni ukweli
Hebu wewe naye tulia.
Tulia baba.
nilisema.
Brother, sikiza.
Sawa, tulia.
Sikiza mwanzo, sikiza. Mbona wewe uko hivyo lakini? Wezi ongelesha hawa watoto wadogo wakaongea wakasikizana, unawachochea.
Mbona umejileta kama kweli usingewafunza huko nyumbani?
Mimi ndo kusema huu mtaa, wasikia?
Oh. Sasa wewe watakaje kwa mfano?
Mimi ndo kusema huu. Wewe mwanzo umesema wewe utanivunja mimi mguu mwanzo. Wajua habari zako nimezipata lakini.
Habari gani?
Nimezipata habari zako wewe.
Mpige. Kaka mpige.
Wajua hivyo.
Mpige. Mpige.
Mbona sasa wewe kuvunja mimi huu mtaa wote wananijua.
Mpige na wapige. Mpige.
Ushaona? Wananijua mimi, wewe uniwezi.
Pige.
Sasa wewe
Mpige.
Sasa wewe
Mpige.
ushapigana na maiti imekufa kweli wewe?
Mpige. Mpige.
Wewe
sababu wanatitia
Kaka mpige.
ushapigana maiti imekufa kweli wewe?
maiti, maiti ndo ya nini
Mpige.
Tulia, tulia wewe ushapiga.
mimi?
Mpige kabisa.
Wewe vipi wewe lakini wewe?
Wewe utanifanyaje?
Mpige.
Wewe unijua kweli wewe? Mimi naweza kuwapiga mimi mtaa wote mimi wananijua mimi.
Mimi nakwambia bwana, nakwambia ngoma zangu zifikishe mbali bwana. Fikisha ngoma zangu mbali bwana. Nikikutumia link na wewe unasambaza, au si? Hivyo ndio wasanii wanakuanga bwana. Sasa wewe Inakuwaje Gaga Boy?
Dr. D. Poa poa bwana.
Mimi sasa hii cheki, nilikwambia nitakutana na Chris Brown wewe ukakataa. Mimi nakwambia mimi naongeanga na watu wakubwa bwana, Chris Brown huyu.
Sasa ndugu yangu, sasa si uniconnectie na mimi hii wifi ndugu yangu.
Hii nayo unaongea na mtu unaona mtoto wako hapa bwana, rafiki yangu wewe vipi wewe?
Uconnectie ndugu yangu nawe.
Sasa cheki, mimi nataka nitoe ngoma 6 kwa mpigo. Lakini cha kufanya niko na jamaa yangu hapo namuona, mcheki.
Ah, huyo ndo Chris Brown sio?
Huyo ndio Chris Brown, mimi nakwambia kila siku unakataa rafiki yangu.
Da.
Sasa
Hi, are you good? Are you good?
this is my friend, my friend. So this round nataka tutoe kitu yenye na hit, yani tukitoa ngoma ina hit hapa kwa hapa.
Basi ndugu yangu ushaomoka unaonekana wewe. Huyu ni mzungu huyu.
Mimi niko na watu wakubwa bwana.
Huyu Chris Brown huyu.
Yeah, sasa my friend, ngoma nilikuwa nataka kuimbia ndio hii. Yeah. Kila kitu kitakuja kubaki kama sisi. Hakuna watu watabaki kuwa kama mafisi. Ona vile tunapeleka watoto shule tunalipa fisi.
Sasa si uniconnectie ndugu yangu alafu ndo uambie na wewe Chris Brown mwanangu.
Kaka, nakurudia kidogo tu dakika 2 na
Sasa anaelewa Kiswahili tena huyu.
sasa unajua bwana, cheki huyu anakuwaga na jamaa yake. Unaona anamtranslatea kwa Kiswahili.
Oh. Oh, sawa. So, basi niconnectie Mungu wangu fast fast nataka kuingia online nawe. Sawa, niconnectie.
Shika. Lakini kaka boy, usikuwe na hiyo upumbavu. Sawa?
Pumbavu gani ndugu yangu? Kwani hiyo wifi unalipia wewe nini?
Sasa wewe ubaya vitu ya bure nitakupima kwa ratili.
Ehe. Sasa nimekushika. Shika hivi mtoto. Shika.
Sasa nini sasa? Mbona unifanyia hivi lakini?
Yaani mimi nakuja kutoka kwako, kumbe umekuja kujiketisha hapa.
Amekuachia mtoto.
Nilikuwa na huko nasikia tu niweke wifi, niweke wifi, akuweke wifi yako ah?
Sasa bibi, sasa mbona unaniaibisha? Mbona unaniaibisha?
Wewe ukija kukaa hapa mtoto anakula nini?
Mbona unaniaibisha?
Yaani wewe rafiki yangu wewe unanigombanishaga mimi. Kumbe wewe unaacha mtoto kando.
Imagine ako na mtoto ako na bibi lakini anakuja kuketi hapa.
Kwa wifi.
Sasa bibi yangu hizi ambazo unaniletea nini sasa?
Wataka sisi tukule?
Nyamaza chakangu, nyamaza basi.
Nakuletea nini? Huyu ni mwanao, nakuletea nini?
Linda mtoto. Mtoto mdogo huyu kwanza, mtoto mzuri kweli, sura mnafanana kweli.
Sasa baby, unaona ushaanza kupanda kichwani.
Ama nataka mimi niende nikadange nimlishe. Hivi ndivyo nataka.
Hebu chukua mtoto, unaona mtoto analia.
Tena nataka nyamaze, nataka huyo mtoto anyamaze. Nataka huyo mtoto anyamaze.
Nyamaza baba, nyamaza.
Sasa huyu huwa anatoka hapa saa 4,
Wewe mwanamke wewe nitakurudisha kwenu wewe.
Hey, wewe unijui basi.
huwa kazi yake ni anatoka hapa saa
Nitakurudisha kwenu.
Wewe unijui wewe. Nirudishe kama ndio nilileta.
Nitakurudisha kwenu. Hizo tabia ulianza lini wewe? Sasa mbona unanionyesha aibu mimi mbele za rafiki yangu?
Ungeacha hela, ungeona hizi aibu unazozitaka.
hata ile apeani.
Apeni hela huyu.
Ndugu yangu leo mtoto.
Unataka nini? Unataka nini?
Sikia nikwambie, dukani twadaiwa.
Unataka nini?
Twadaiwa pesa nyingi sana, nakopa kila siku anambia leta hela, kumbe inaja hapa kutumia wifi.
Mama yangu vile anachafua meza huku hivi.
Wewe.
Anachafua meza.
Hebu mchukue.
Tena usiniletee mchezo. Simchukua wabaki naye.
Mchukue mtoto.
Wabaki naye. Mimi nitaenda kutafuta pesa ili nikulishe.
Unakosana.
Wewe unaenda kumlisha leo.
Sasa wewe naona
Yaani
Mwangushe.
bibi yangu wewe tutakosana.
wewe unalisha huyu.
Sawa? Tutakosana sawa?
Wewe unalisha huyu.
Huyo anataka kuniguza.
Mbona kuna ujinga?
Anataka nizianzishe huyu.
Mbona kuna Sasa mbona unaniaibisha? Mbona unaniaibisha? Unaniaibisha baby?
Nimekuramba ndugu yangu.
Mbona unaniaibisha mimi?
Tena usiniite hivyo.
Mbona unaniaibisha mke wangu?
Sasa wewe angalia, mpeleke nyumbani alee mtoto huyu. Lea mtoto baba.
Twende nyumbani.
Wajua kuchovya tu.
Akae na mtoto, mimi nitatafuta hela. Sio unajua kutafuta hela wewe.
Chukua mtoto mama Amina. Chukua mtoto.
Nakwambia simchukui.
Na nakupiga sasa hivi.
Twende. Kwanza twende kwanza hivi.
Sawa sawa sawa, twende tunaenda tunaenda tunaenda.
Fuata. Tutaenda na wewe mpaka kazini.
Sasa mke wangu wewe,
Babake Mzabanga, siku 3. Wanawake wenzangu wanasongwa kila wiki. Eh? Mimi hebu niangalie vile navokaa. Ile last time nilienda na harusini na nguo ile ile. Kila mahali nasengenywa. Raundi hii sikubali. Utanipa pesa.
Sasa wewe.
Ukikanyaga hapa na mimi na wewe.
Sasa wewe, eh?
Wewe utakazi kuangalia watu wamevaa vipi, wamesongwa vipi kwako
Si au wanaume wao, si mwanaume kama wewe, eh? Mimi sitaki kujua. Leo tutaenda na wewe kazini, hata kama ni kuongea na bosi wako, mimi na wewe.
waleta dharau sasa. Oho, sikiliza, waleta dharau sio?
Si mambo na dharau.
Eh.
Nimekupa siku ngapi? Kila mara sababu sababu. Kazi yako ni kuzurura na wanawake huko nje. Mwenyewe Zabangala hajaenda hata shuleni. Unadhani nasikia vipi? Eh?
Niliambiwa
Kila mmoja, kila niendapo nasemwa. Sikubali. Bali hata kama ni kwenda na wewe kazini, tutaenda wote. Tutaenda wote kwa boss na kila mmoja anieleze shida zangu. Ai, hai.
sasa wewe bosi ungeenda atakusaidia nini ukienda kwa bosi sasa?
Tutaona tukifika, sina mwanaume mwenzako. Ha?
Najua shida alafu wajua waleta dharau juu, waleta dharau, mke wangu waleta dharau.
Hakuna dharau yoyote. Twende zetu.
Utanipandisha kichaa changu mimi sasa hivi.
Sikuachili leo. Leo wanawake wako wote watakuona. Wale wa mama unapenda kutembea nao wale mtaani. Leo niko nao.
Sasa hapa nilioa niliolewa.
Eh? Ai, sasa mimi utajua mwenyewe.
Usiwe kuwa mpole basi.
Leo ndio ile siku basi, kwa taarifa yako. Nataka tuende nawe kazini, bosi wako anielezee huwa unaenda kumfanyia yeye kazi ama ni kazi ya bure unafanya. Maana mimi sikuelewi. Mbona mtoto hayuko shuleni? Zabangala kila mara ni kuzurura zurura mtaani. Sikubali, twende zetu.
Sikiza basi mke wangu.
Sikuachilii.
Kwa wewe wataka tuende wote kazini, si ndio?
Tutaenda.
Ah, mimi siendi.
Haya.
Wewe cha kufanya mimi siendi.
Fanya hivi, basi tubaki hapa wote.
Mimi narudi naosha vyombo, wewe uende ukatafute hizo pesa ili uone.
Ai, sasa ushaanza kung'ang'ana na mimi, si ndio?
Si hivyo. Wewe fanya hivi. Wewe mimi acha mimi nirudi nioshe vyombo, sawa?
Ushaanza dharau, si ndio? Ushaanza dharau.
Dharau gani mke wangu, si uniachie mimi niende nikatafute pesa?
Hiyo kazi nimekuambia tunaenda wote.
Kwani mimi sikupagi pesa jamani?
Pesa gani unaipatia? Shilingi 200 ni pesa?
Kutoka kwa okotao 200 huko.
Acha nikuelezee basi kwa taarifa yako. Leo hii lazima tutaenda kwa bosi wako. Ile nauli kila mara nakupatia wapeleka wapi? Pesa zangu mimi mwenyewe naenda kufulia watu, alafu nakupa wewe uende ukapatia wanawake wenzako. Hebu ndio twende. Leo tutaenda.
Lini ushinipa hela lini mimi?
Ila siku kachukua 500 yangu, wakumbuka? Mwanzo hata ulichukua kwa kipochi, sikukwambia, lakini nikakuelewa. Leo hii hautanihepa.
Sikiza, sikiza, sikiza. Mama Mzabara, wajua dharau hizo.
Baba, utanihepa.
Hapo angalia, sikiza basi.
Hapana.
Kuna majirani huku.
Nisikize nini?
Tulie basi.
Tunaenda sahihi. Mwanzo wacha nikwambie kwa taarifa.
Tutulie jamani. Ah.
Kwa bosi wako mwanzo ni mwanamke ama mwanaume?
Ni mwanamke jamani.
Hebu tuende.
Sasa mke wangu si pole pole.
Yuko wapi huyo bosi? Nataka kumuona huyo bosi sasa. Ndio huyu.
Bwana ulizia bosi, bosi iko wapi mwanangu?
Aliingia hapa ndani ni pedi, si bosi.
Bosi naye uelewi mwanangu.
Ah, mwanangu vipi kila
Sina dhani ulikuwa unaleta kwa bosi wako.
Eh,
Huyu nani? Bosi iko wapi suti?
mwanangu vipi? Kila siku utakuta madingili hapa. Tena bosi siku gani wewe? Tulie vipi?
Babake Zabangala, hautaniletea ujinga hapa.
Eh?
Eh? Swali boss. Nikuite hivyo hata kama huna suti. Pesa iko wapi ya huyu? Huyu si anakufanyia kazi? Haleti pesa nyumbani. Pesa iko wapi?
Huyu bwana kapata kazi siku gani bwana? Bwana kafanya kazi gani?
Mume wangu, si ulisema kwamba bosi wako yuko hapa?
Eh?
bosi wangu iko wao amekorogeka tu kidogo, lakini bosi wangu iko hapa.
Huyu anafanya kazi gani huyu?
Unanichukulia mimi mjinga, si ndio? Wanichukulia mimi mjinga.
Ah, usimshike ndugu yangu, usimshike. Simama pale hivyo usimshike.
Kwa hivyo mimi waniacha kule, unakuja hapa
Eh.